Bana, Bibi Aziza alimfuata bwana mkubwa Devran kujaribu kuongea naye huku akimuuliza ni amezungumza nini na babake, lakini bwana mkubwa ambaye hivi, nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika. Na kwa nini unanifanyia haya yote? Na ustahili haya yote Aziza, eh? Tafadhali nakuomba unijibu. Lakini bibi akamwambia sikiza, najua umechoka sana, nakuomba nikusindikize ukapumzike. Bwana mkubwa kati anaondoka akarudi, ambaye sikiliza, kwa nini unanifanyia haya yote? Eh? Kwa nini ni msumbufu Aziza? Aziza alikaa kimya huku akimwangalia bwana mkubwa kwa macho ya huruma. Mwisho wa siku bwana mkubwa akanajikata zake kwenda kulala. Wakati yuko anaenda njiani kwenda kulala, kukutana na bibi Miriam. Miriam akakatalia, akamwambia sikiza, leo sipo fresh kabisa, niache. Bwana mkubwa kafika zake chumbani, bibi naye akaja. Akamwambia sipendi kukuona ukiwa hivi Devran, eh? Tafadhali nakuomba tuzungumze. Chonde chonde, naomba tuzungumze. Bwana mkubwa akamwambia sikiza, tukizungumza mimi na wewe, mwana mimi ni punguani. Bibi akahisi labda atakuwa anaongelea masuala ya baba. Akamwambia sikiliza, tatizo kubwa ni wewe Aziza. Aziza wewe ndio tatizo kubwa. Akamwambia sikiliza, naelewa. Hivyo nadhani ni sawa kuletea mwanamke mwingine kweli? Devran kweli? Akamwambia sikiliza, itakuwaje sawa eh? Wanadhani mimi mpumbavu kiasi hicho eh? Kuzaa na wewe hutaki eh? Mwisho siku bibi akamwambia sikiliza, tumefanya hii ndoa ya uongo sana kwa sababu tumejikuwa tumeshikiwa bunduki, ilitupasa tubatili hii ndoa. Sasa kwa upande wa pili, Bibi Zela anamfuata bwana mkubwa Yusufu akimwomba msamaha, lakini bibi anakataliwa msamaha. Kwa sababu gani? Huyu bwana mkubwa alitukanwa sana kiasi cha kwamba familia nzima ilionekana na wapumbavu kwa ajili ya makosa tu ya bwana mkubwa. Mwisho wa siku bibi akaanza kujibembelezesha kwamba umenivunjia uaminifu wangu kwako Yusufu eh? Najua nimekukosea sana, ila tafadhali nakuomba unisamee na kama hutaki kwa heri. Yeye ndio ilikuwa maneno ya mwisho Bibi Zela. Sasa kwa upande wa pili, huku bwana mkubwa alikuwa anajaribu kumpetipeti kipenzi chake Aziza amsamee, wafunike mambo yaende sawa. Mwisho wa siku bibi akakubaliana. Bibi bila uchoyo akampa busu zito bwana mkubwa Devran. Devran akajua sasa hapa leo naichapa kweli bana. Wakalala mpaka chini huku akitazamana. Bibi alikuwa ashajitega. Mwisho wa siku bibi akamwambia naomba tafadhali nipe muda. Devran akaona hapa hamna kuchelewesha muda. Akabidi sasa kumpapasa papasa papasa. Bibi Aziza kalegea mwenyewe akaanza kumvua nguo. Mvua nguo. Bwana mkubwa alivyoona amepata chance sasa akataka kumbaka. Bibi akajua unafanya nini Devran? Hebu niache. Toka toka. Bibi akachukua nguo yake na kusepa. Sasa bwana mkubwa akabaki, nimefanya nini sasa? Nini chokifanya kwa kijipiga mwenyewe pa pa pa. Ndio nimefanya nini? Sasa kumbe bana zile kelele mamake alisikia kulikoni. Devran akamwambia mamake sasa furahi, akamwambia sikiza mwanangu, kama umeichapa hili ndio jambo la msingi. Hebu rudi katika sensi zako. Hebu jitambue wewe Devran, wewe kuwa mwanaume. Sasa kwa upande wa pili bibi sasa akarudi zake nyumbani. Bibi kufika pale aka aamini kilichomtokea kwamba alikuwa kubakwa, akiangalia mikono yake na michubuko. Bibi akasema subiri nijiweke sawa inaweza kuingia ndani wadogo zangu wasishtukie chochote. Bibi Aziza akafungua zake mlango na kuelekea zake ndani. Sasa huko nako upande wa pili bwana mkubwa Devran kashachanganyikiwa. Huku naye Zela anamuuliza dadake, dada na nyinyi mmegombana eh? Dada mtu akumjibu chochote. Mwisho wa siku akabaki tu hawili wanakumbatiana huku wakiangua kilio.